Kwa mirefu.
Mm.
Mi kiongozi aliyekuwa anaongea kama mwenyekiti wa chama kweli nimpongeza, maana kwenye chama lazima kuwe na mapungufu na kila kitu sio kwamba kitaenda, lazima kuwe na migogoro.
Mm.
Hata vyama vingine kuna migogoro, mingine inaonekana, mingine haionekani. Hata tu kwenye maisha kuna migogoro. Kwa hiyo sio kwamba kila kitu kikionekana wakati wengi kuna migogoro, wengi tu kuna migogoro. Mimi ningeomba hii inakuwa ni changamoto kwenye kazi unapokuwa na migogoro, kwa maana pale utashangaa mwingine analeta vitu ambavyo haviko. Ukisema kitu hiki sio vizuri, anasema unaleta migogoro. Ndio maana ukuta watu wanagawanyika, mwingine anaenda huku, mwingine huku, lakini kikubwa inakuwa ni kukijenga chama na kitu hakiwezi kikaenda tu vile unavyotaka wewe. Lazima kwenye mawazo ya watu wengi kuwe na utofauti. Yawezekana huyu naye aliyetoka, yawezekana hoja yake ilikuwa nzuri na huyo aliyemleta ni nzuri. Kwa hiyo niingie kitu kingine, ile la kwa Lema hili. Mimi naomba kwamba kauli aliyoongea kwamba bodaboda sio kazi, kwa kweli hilo sio vizuri, ila na sisi wananchi tusipende kusawirisha kwamba yawezekana ilikuwa hivi, yaani tunakuwa kama tunafungua kifua kwamba tunakuta makosa fulani kwa kumsafisha. Mimi naona Lema yeye aliongea hivyo akiwa na maana yake, sisi hatuelewi. Yawezekana aliongea tu kujifurahisha au kwamba serikali iwe na mikakati fulani, lakini sisi tunapoanza kusema haikuwa hivyo, wakati yeye hajaongea, na sisi kama wadau tunakuwa tunakosea. Yeye Lema anajua tu kwamba nchi hii hamwezi mkawa wabunge wote, hamwezi mkawa marais wote, hamwezi mkawa walimu wote. Wengine lazima watakuwa wafugaji, wengine wana bodaboda, wengine wana magari. Kikubwa ni kuwasafirisha wananchi. Kuna sehemu zingine labda yeye kwa vile huko mjini, hata bodaboda haipo, utashangaa usafiri wanatumia hata baskeli. Kwa hiyo ukimdharau yule wa baskeli kwamba ni kazi ya rama, kwa kweli inakuwa sio vizuri. Hilo tu tuseme amekosea.
Tunashukuru.
Na sekta hii ya nani ya bodaboda imebeba watu wengi sana, ni ajira ambayo wengine wanasomesha, wengine familia zao zinawategemea. Kwa hiyo na si wadau tusipende kusafisha kwamba eti Lema haikuwa hivyo.
Tunashukuru sana.
Tumwachie yeye Lema, alikuwa na mawazo yake, kama alitukana akili tu kwamba nitukana, lakini sisi tusiende kusawisha kwamba maana yake haikuwa hivyo. Kwa kweli hapo na sisi tutakuwa tunakosea.
Tunashukuru, mchana mwema eh?
Asante.
Najua kakangu Masauti hapa tuna kitu kinaitwa mgongano wa mawazo. Hapa.